Shukran sana kwa kutazama runinga ya kitaifa KBC Channel 1. Imetimu wakati wa Darubini Wikendi, ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 12. Mtazamaji, nikitumai hujambo popote unapotazama KBC na karibu. Ni mengi tu tuliokuandalia mtazamaji, ikiwemo taarifa ya Mkenya mwingine ambaye ameandikisha rekodi ya dunia, Kelvin Kiplimo, ambaye ameshinda mbio za Valencia. Hayo na mengine ni katika muda ni kuanzia hivi sasa, lakini kwanza tupate vidokezo.
So wanaweza kupanga mambo yao, lakini I want to promise them Kenya is not going to be the same. You will not blackmail this nation. You will not threaten the people of Kenya. We are determined to move the country forward.
Rais William Ruto amesema vitisho vya upinzani havitayumbisha ajenda ya serikali yake kuhusu maendeleo. Mzozo wa kisiasa unatokota kati ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya na mrengo tawala wa Kenya Kwanza. Na Mkenya Kelvin Kiptum awapiku wanariadha wengi mahiri na kushinda mbio za marathoni za Valencia huku akiandikisha muda wa pili bora duniani. Mtazamaji karibu, lakini kumbuka hii leo mwendo wa saa 4 usiku, kila siku tunakuambia WorldCupIkoKBC. Kwa hivyo ni mechi babu kubwa hii leo, Senegal na Uingereza watakuwa wanachuana mwendo wa saa 4 usiku. Mechi hiyo itakuwa inaletewa kwako moja kwa moja kutoka nchini Qatar hapa ndani ya KBC Channel 1. Na kutokana na hilo tunakuuliza, je, unadhani ni timu gani itakayoshinda katika mechi hiyo? Ni vipi utatuambia? Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube, tuachie ujumbe na tutakuwa tunasoma baadhi ya jumbe zenu mwisho wa taarifa hizi. Kumbuka mtangazaji katika lugha ya ishara ni Byron Abuli, mimi ni Zainab Said. Hadi tamati wa matangazo haya tunakusihi salia nasi. Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba Rais William Ruto amesema vitisho vya upinzani havitavuruga ajenda ya serikali ya maendeleo. Alisema serikali ya Kenya Kwanza inajitahidi kutafuta kufufua uchumi wa nchi hii. Alihakikishia nchi hii kwamba serikali italinda maisha na mali ya Wakenya endapo upinzani utafanya maandamano. Na rais aliyasema hayo, kiongozi wa taifa aliyasema hayo ambapo alihudhuria ibada ya kutoa shukrani iliyohusisha madhehebu mbalimbali katika kaunti ya Embu, akiwataka Wakenya kujiepusha na viongozi ambao lengo lao ni kuwatumia kujinufaisha kisiasa. Nilifuatilia ibada hiyo na hii hapa taarifa kikamilifu. Rais William Ruto hii leo alihudhuria ibada ya kutoa shukrani iliyohusisha madhehebu mbalimbali katika chuo kikuu cha Embu, kaunti ya Embu. Ni hapa ambapo kiongozi wa taifa aliwatahadharisha Wakenya dhidi ya kuhadaiwa na wanasiasa wanaotaka kutimiza ajenda zao za kisiasa.
Mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano, ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu.
Rais Ruto alitumia fursa hiyo kukariri kujitolea kwa serikali yake kuimarisha uchumi kwa manufaa ya Wakenya.
Mpango yetu ya housing na agroprocessing na kutafuta soko ya mazao yetu ili tuwe na ajira na tuwe na biashara. Ajenda yetu ya affordable credit, kila mtu awe na uwezo wa kukopa pesa kwa riba ya chini. Hiyo mpango tutaiendeleza, kuwe na maandamano, kusiwe na maandamano, kwa sababu hawa watu tunawajua kwamba hawataki uchumi wa Kenya iendelee, kwa sababu wamezoea kuweka watu kwenye umaskini ndio waweze kuwatawala.
Matamshi yake yaliungwa mkono na naibu wake Rigathi Gachagua aliyempuuzilia mbali kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa mipango yake ya kuandaa maandamano kote nchini, akiyataja kuwa njama ya kutaka ashauriane na Rais William Ruto.
Ameanza lugha ya maandamano na nia yake ni ile ile, ati auzie huyu rais wetu woga, ati aitwe kwa handshake. Inawezekana?
Wakati huo huo, Rais Ruto aliwataka Wakenya watumie kikamilifu hazina maalum ya Hustlers Fund kuimarisha biashara zao.
Alitangaza serikali itajenga nyumba zaidi ya 5,000 za bei nafuu katika kaunti ya Embu kuanzia mwaka ujao na kutoa nafasi za ajira 10,000 kwa vijana.
Kuna sheria ya mambo ya barabara tutapeleka bunge waturekebishie. Kuna sheria ya mambo ya maji tunapeleka bunge waturekebishie. Tuna sheria ya mambo ya housing tunapeleka bunge watusaidie kurekebisha, ndio tuweze kutekeleza ile mpango tulikubaliana na nyinyi watu wa Embu na watu wote wa taifa letu la Kenya.
Awali, Rais alifungua jengo la ofisi katika chuo kikuu cha Embu. Kwengineko, mzozo mpya unatokota kati ya muungano wa Azimio la Umoja na muungano tawala wa Kenya Kwanza. Akizungumza katika eneo la Utawala hapa Nairobi, kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga aliahidi kutoa mwongozo wa kisiasa tarehe 7 mwezi huu kuhusiana na kile anachokiona kama utawala mbovu wa muungano wa Kenya Kwanza. Tazama.
Kiongozi wa Azimio Raila Odinga alikuwa eneo la Utawala kaunti ya Nairobi kumfanyia kampeni mgombeaji wa kiti cha wadi ya Utawala Patrick Karani, ambapo aliisuta serikali kwa namna inavyoongoza nchi.
Tunasema mambo mengi haendi sawasawa. Simuona sasa serikali vile unaunda serikali, principal secretaries are civil servants, ambayo hatakikani serikali ikibadilika ati wanafuta kazi. Wamefuta principal secretaries wote karibu wote kazi, alafu wanaajiri na wanaleta ubaguzi tena. Wanaweza kuweka principal secretary 51 na hakuna hata Mkisii moja huku, hakuna hata Mkisii moja. Nione kwa mkono tena.
Raila alisema atafanya maandamano ya kisiasa siku ya Jumatano wiki ijayo katika uwanja wa Kamukunji hapa Nairobi, ambapo atatoa mwongozo wa chama pinzani.
Kuna mambo mengi ambayo zinaenda mbaya. Mimi nilikuwa kwa wakati mambo ilianza kwenda mbaya enzi ile ingine. Niliona wakati kina yeye walianza kubadilisha sheria na katiba. Mwisho ikafika wakati ambao wakasema ngwe ndani, ngwe ndani. Mimi nimeingizwa ndani mara ya kwanza, nimeingizwa ndani miaka 6, ya pili mwaka 1, ya tatu mwaka 1. Sasa ile ingine ya nne nikatoroka nikaenda ng'ambo. Tunasema hatutaki Kenya irudishe kwa shida tena. Wakenya mpaka wasimame imara. Mko tayari vijana? Mko tayari kusimama imara?
Hata hivyo, serikali imesema maandamano yoyote lazima yafanyike kulingana na sheria. Gichuki Wachira, Darubini.
Tubadili mkondo sasa, tuelekee huko Kisumu ambapo Wakenya umetakiwa kufurahia mpango uliozinduliwa majuzi wa hazina ya kujiendeleza kiuchumi kwa wote almaarufu hazina ya Hustler. Waziri wa teknolojia ya habari na uchumi wa shughuli za majini Eliud Owalo alisema wakati wa zoezi la kugawa chakula cha msaada katika kaunti ya Kisumu na Siaya siku ya Jumapili kwamba hazina hiyo ambayo inalenga Wakenya wa mapato ya chini imekusudiwa kuimarisha kifedha.
Miluongo ni Jokoran.
Waziri wa teknolojia ya habari na uchumi wa kidijitali Eliud Owalo alikuwa kwenye kaunti za Kisumu na Siaya Jumapili, ambako aliongoza shughuli ya kugawa chakula cha msaada kama hatua ya muda mfupi ya kupambana na hali ya ukame unaoshuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya humu nchini. Owalo alihimiza Wakenya waharakishe kuchukua mikopo kutoka kwa hazina iliyozinduliwa majuzi ya kujumuishwa kwa wote kifedha almaarufu hazina ya Hustler ili kujitegemea kiuchumi.
I also want to appeal to the people to take advantage of the recently launched Hustler Fund so that our mothers, our brothers and sisters can get access to cheap credit for purposes of entrepreneurship and trade, so that we can become a region of entrepreneurs and employers as opposed to a region of job seekers.
Owalo alihimiza wakazi na pia viongozi kutoka maeneo ya Luo Nyanza kuunga mkono serikali iliyo mamlakani kwa ajili ya umoja na maendeleo.
So the politics we are going to do is politics of the economy, politics of alleviating the standards of living of the people. So I want to appeal to our people to cooperate with the government so that we create an enabling environment so that this region can also exploit and realize its full potential based on comparative advantages.
Kulingana na Owalo, miradi mbalimbali imepangwa kwa manufaa ya maeneo ya Luo Nyanza, ikiwa ni pamoja na ustawishaji wa eneo chepechepe la Yala na kulifanya liwe la kuzalisha chakula kingi, sawia na kuanzishwa kwa viwanda vya kutayarishia samaki kwenye fuo za Ziwa Victoria.
When it comes to the area of fishing, the government will establish fish processing plants along the beaches in places like Usenge, Nyamonye, Luanda Kotieno, and several other places. So that the fish exploited from the lake is processed here and exported, so that we have got adequate resources emanating from fishing to a level commensurate with the potential that we have in this region.
Katika kaunti ya Siaya, Owalo aligawa chakula cha msaada kwa familia zilizo na mahitaji katika eneo bunge la Alego Usonga. Wycliffe Okech, Darubini Wikendi.
Mama wa Taifa Rachel Ruto amesema hazina ya Hustler ni ya kuwawezesha Wakenya kiuchumi na pia kuwapa uhuru wa kifedha. Mama wa Taifa alikuwa akizungumza katika kanisa la Redeemed lililoko eneo la Huruma, kaunti ya Nairobi, wakati alipojiunga na waumini wengine kwa ibada ya Jumapili. Mama wa Taifa alilinganisha hazina hiyo na akiba ya vyama, huku akielezea imani yake kuhusu uwezo wa hazina hiyo kuwainua wale watakaotafuta kuwekeza katika biashara ndogo ndogo. Baadaye Mama Taifa alihudhuria ibada nyingine katika kanisa la Sintam lililoko eneo la Karen.
Mara nyingi hatuna pesa za kuweza kusaidia biashara zetu, lakini hii pesa ndogo pengine ambayo watu wengine wanaona ni ndogo, na Waswahili wanasema kidogo kidogo hujaza kibaba. Lakini leo uko na 500, kesho utakuwa na 1000, siku hiyo itakuwa na 2000, utajipata kama uko na 50,000, na hiyo pesa itasaidia biashara zako. Amen.
Jumla ya Wakenya milioni 8.4 wamewasilisha maombi ya mikopo kutoka kwa hazina ya Hustler siku 4 pekee baada ya hazina hiyo kuzinduliwa na Rais William Ruto. Kulingana na waziri wa ustawishaji wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo na za kadri Simon Chelugui, shilingi bilioni 2.9 zilikuwa zimetolewa kufikia leo saa 6 mchana. Haya yanajiri huku Wakenya wakitoa hisia tofauti kuhusu hazina hiyo, huku baadhi yao wakitoa wito kwa serikali iongeze viwango vya mikopo hiyo na kuongeza muda wa kulipia kutoka wiki 2 ili kuwawezesha kuimarisha hali yao ya kiuchumi.
Siku 4 pekee baada ya kuzinduliwa kwa hazina ya Hustler, zaidi ya Wakenya milioni 8 wamejiunga nayo kama wateja, huku jumla ya shilingi bilioni 2.9 zikiwa tayari zimetolewa. Hesabu za pesa za hazina hiyo tulizopokea kutoka kwa waziri wa ustawishaji wa vyama vya ushirika, biashara ndogo ndogo na za kadri Simon Chelugui zinaonyesha kufikia leo mchana mikopo ya jumla ya shilingi milioni 129 ilikuwa imerejeshwa. Hesabu hizo pia zinaonyesha Wakenya wameweka akiba za jumla ya shilingi milioni 147 kupitia kwa hazina hiyo, huku shilingi bilioni 50 zikitengewa hazina hiyo ya kuwanufaisha wafanyabiashara ndogo ndogo. Kiwango cha mikopo inayotolewa kwa wengi wa Wakenya haijawaridhisha.
Hii Hustler Fund yafaa ongeze kidogo, hii limit iko kidogo sana. Juu kuchukua 500 itakusaidia na nini? Hii ni kidogo sana, yafaa ongeze limit ikuwe at least kama kuanzia 2000 kwenda juu, ndio mtu anaweza fanyia tu biashara kidogo.
Kila mtu lazima anaanzianga chini ndo akienda afike mahali anafika. Mi naona ina favor the watu the low class sana, because hata kama watu wanaikashifu sana, wanasema 500 ni kidogo.
Wengi wa Wakenya sasa wanaitaka serikali iongeze viwango vya mikopo wanazopewa na kuongeza muda wa kuzilipa kutoka wiki 2 ili wawe na muda wa kuimarisha hali yao ya kiuchumi.
Hawajaweka ile kusema ati kama uko na deni uchukue, hapana. Ni kwa kila mtu, una apply, unafuata zile sheria zenye ziko pale, umewekewa ile amount yenye inafaa apply, na kulingana na mahitaji yako itakusaidia na imesaidia wananchi wengi.
Ben Chumba, Darubini.
Shukran sana Ben Chumba kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, mwendo wa saa 4 usiku Mwingereza wanachuana na Senegal katika uwanja wa Al Bayt nchini Qatar. Ni mechi ambayo inaletwa moja kwa moja hapa ndani ya KBC Channel 1 na tunakuuliza, je, unadhani ni Senegal ama Uingereza ndio itakayoshinda? Ni vipi utafanya hivyo? Tutumie ujumbe kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi ni taarifa zaidi.
Do you know you stand the risk of disconnection if you have not updated your SIM registration details? Dial *106# to check your SIM registration status. If your details are not updated, dial *106# and select option 2 to get the self-update link. You will be required to upload your original ID image copy, both front and back. Alternatively, you can visit the nearest Airtel outlet. Remember, you only have until December 15th, 2022 to comply. This is a SIM regulation requirement as per the Communications Authority of Kenya. Airtel, the most affordable network.
Kupata kumpenda mtu kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza *812*501#.
Mapenzi si kumpenda mtu kwa kuwa amekamilika, kwani nawe pia una mapungufu yako. Kwa hivyo mapenzi ni kumpenda mtu na mapungufu yake.
Kupata kumpenda mtu, bonyeza *812*501#. *812*501#.
Feel the excitement. Relish every moment. Get 1.5 GB at 50 bob. Valid for 3 hours. Furahia futa. Dial *544#. Make Chaguo smarter na Airtel, the most affordable network.
That was clever from the Argentine perspective. I thought a shot on goal would have come through. Messi with a shot, and it's a goal! 1-0. And it's the captain for Argentina. Experienced goalkeeper has also played for Genk in the Belgian league. He's the goalkeeper. But now here, trouble number 2 for Argentina. The back passes we've been talking from both ends have not really made the two goalkeepers comfortable. And Alvarez.
But now they seem to be out because
blocked by the defense, took a deflection and they put one back. Oh, it might just be able to announce the comeback.
With your Equity cards, there is no need to carry cash or visit the ATM. Enjoy secure, convenient, and stress-free payments at no extra charge with your Equity cards. Jumambo ni kulipa na Equity Card.
Shukran sana kwa kusalia nasi mtazamaji, na wengi wanauliza je, ni KBC hapo kweli? Nakwambia ni KBC mtazamaji, manake nyuma kumebadilika leo. Sasa watu hawaamini kama ni studio zetu za KBC mtazamaji, ni studio zetu za KBC. Tusonge mbele katika taarifa nyingine, ni kwamba zaidi ya walimu 8,000 wamekongamana wiki hii katika kaunti ya Mombasa ili kuangazia mafanikio yaliyopatikana katika utekelezwaji wa marekebisho ya sekta ya elimu. Kongamano hilo la mwaka la wakuu wa shule za msingi limewadia wakati ambapo serikali imetangaza mipango ya kuratibu upya jinsi ya utekelezaji mtaala mpya wa masomo CBC. Mwanahabari wetu Juni Karisa na mengi zaidi.
Walimu 10,000 wapo katika kaunti ya Mombasa kuhudhuria kongamano la kila mwaka la walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA katika hatua za kuangalia upya mchango wao katika kudhibiti mtaala wa masomo wa CBC. Aidha, walimu hao wamepongeza mageuzi yaliyopendekezwa na jopo kazi lililoteuliwa na Rais kushughulikia mtaala huo, wakisema yataziba mianya iliyopo.
I'm happy that these ones have started bearing fruit because we have seen the interim report is talking about domiciling the junior secondary in primary. That one alone will save the government the agony of the 100% transition. So we are leaving the secondary first to actualize the issue of Ensuring 100% transition for all the Standard 8 graduates to make sure they have a space in Form 1.
We want to call upon all the stakeholders, parents to play their role, ensuring that they support school programs and their projects.
Mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho cha walimu KEPSHA alisema kusalia kwa wanafunzi wa junior secondary katika shule za msingi na kuajiriwa kwa walimu 30,000 wa CBC kutasaidia serikali kuwafikia mpito wa 100% ya wanafunzi kujiunga na junior secondary.
In terms of infrastructure, the children who are to transit to grade 7, they already have the rooms which have been vacated by those who are going to Standard 8. So we have the capacity. So with the new recruitments, it will go a long way in assisting to alleviate that shortage.
We have ensured that our pricing of books is affordable.
Aidha, Nzioka alipongeza tume ya kuajiri walimu nchini TSC kwa kuangazia malalamishi ya uhamisho wa walimu, akisema walimu wengi wamehamishwa na wameridhishwa na mazingira yao ya kazi.
Actually, some of the teachers are very happy where they were posted. So they would really be crying that you are now radicalizing them by moving them from where they were.
Rais William Ruto anatarajiwa kufungua rasmi kongamano hilo siku ya Jumanne. Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.
Tukiondoka Mombasa turudi hapa Nairobi ambapo serikali itafanyia marekebisho mfumo wa utoaji leseni za kibiashara kati ya kaunti kukiwa na lengo la kuhakikisha uwepo wa leseni moja kwa sekta ya ubunifu. Akizungumza wakati wa makala ya 12 ya mpango wa kimataifa utoaji tuzo za mashindano ya filamu na televisheni Kalasha jijini Nairobi, waziri wa masuala ya vijana, michezo na utamaduni Ababu Namwamba alisema leseni moja pekee itawapunguzia mzigo wa watayarishaji filamu wa humu nchini ambao katika siku zilizopita wamelalama kuhusu leseni nyingi wanazohitajika ili kuendeleza shughuli zao.
Tume ya filamu nchini Kenya jana ilitangaza washindi wa makala ya 12 ya mashindano ya filamu na televisheni almaarufu Kalasha, ambayo hutumiwa kukuza utamaduni, hadithi, ubunifu na maarifa ya sekta ya ubunifu humu nchini. Afisa mkuu mtendaji wa tume ya filamu hapa nchini Timothy Owase alielezea matumaini yake kwamba sekta ya filamu nchini imechukua mkondo ufaao katika juhudi za kutambuliwa kimataifa.
I commend the industry for its dedication, especially against the backdrop of uncertainty of the entertainment sector brought about by COVID-19 pandemic, which we proved our resilience.
The industry has experienced tremendous growth, which has put Kenya on the global film stage.
Katika juhudi za kuifanya sekta ya filamu kuwa ya kuvutia zaidi, waziri wa masuala ya vijana, michezo na utamaduni Ababu Namwamba alikariri kujitolea kwa serikali kushinikiza bunge liweze kupitisha mswada wa sheria kuhusu uchumi wa shughuli za ubunifu ili kufanikisha upatikanaji wa vifaa vya kisasa na pia muundo msingi kamili wa vifaa vya utayarishaji filamu ambavyo vimekuwa vikikodiwa.
I'll be asking Cabinet through a special request to adopt a national creative economy program. That program, which is at a very advanced stage, incorporates a concrete plan to strengthen the entire creative sector, including film industry, by developing policy and legislative frameworks to govern the space, grant film incentives, and promote the airing of local films. We must find a way to put resources in the industry and commit that a large percentage of those resources coming to the industry end up in the pockets of those who make this industry roll, and that is the artists themselves.
Mwaka huu tuzo za Kalasha zilitolewa katika awamu 39 kufuatia kuongezwa kwa awamu nyingine 9 za filamu bora ya kanda, makala bora kwa kifupi, makala bora ya taswira, mtindo bora wa mapambo ya nywele, muundo bora wa jezi za wasanii, msaidizi bora wa wacheza sinema makala ya televisheni, msaidizi bora wa kike wa wacheza sinema makala ya televisheni, chaguo bora la watazamaji taswira na chaguo bora la watazamaji makala ya televisheni. Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.
Bila shaka ni hongera kwa waliotuzwa katika tuzo hizo za Kalasha. Kwingineko katika magatuzi ni kwamba waathiriwa wa ugonjwa wa saratani kutoka kaunti ya Uasin Gishu wametoa wito kwa hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF kuanzisha bima ya matibabu ya matatizo mengine ya kiafya yanayosababishwa na ugonjwa wa saratani ili kukabiliana na ongezeko la visa vya ugonjwa huo. Kwa hizi na taarifa nyingine ni katika mseto wa magatuzi.
Akiongea wakati wa karamu ya chakula cha jioni iliyoandaliwa Eldoret kwa watu wanaougua ugonjwa wa saratani, madaktari na pia watu walioathiriwa na ugonjwa wa saratani walisema idadi kubwa ya wagonjwa wa saratani ni maskini na hawana uwezo wa kulipia ada za bima ya NHIF.
I request our government that NHIF is good for those who can be able to pay. But most of the Kenyans are very poor. Those suffering from cancer, most of them are dying in their houses because they cannot afford NHIF. The cost is too high. Reduce the cost of NHIF for cancer patients. Please, please, cancer is finishing most of us, most of the people. Reduce the cost. Again, when you talk about disability, I talk about it in line with cancer, that once you have been diagnosed with cancer, you are no longer the same again.
Katika kaunti ya Nyandarua, mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo Faith Gitau alisambaza chakula cha msaada kilichotolewa na serikali kuu kwa familia zisizojiweza zilizoko wadi za Gatitu, Gatimu na vijiji vya Boiman, Kwangara, Ngano na Matindiri. Gitau alisema kuwa licha ya kaunti hiyo kubarikiwa na rutuba nzuri ya kilimo, haijaweza kupata mvua ya kutosha, jambo ambalo limechangia ukame eneo hilo.
Naendelea na hii shughuli ya kupatiana chakula. Tunapeana colonial villages kwa sababu hapa ndio watu wako na njaa, na vile tunajua kumekuwa na ukosefu wa mvua, kwa hivyo hakuna chakula inatoka kwa mashamba zetu. Saa hii ndio wananchi wamepanda chakula, tumewapatia fertilizer ndio wamepanda, kwa hivyo mashamba yetu hayana chakula hata kidogo.
Kwingineko, wakazi 500 wa kijiji cha Lokwarangiliso kilichoko wadi ya Kerio, kaunti ya Turkana, wamenufaika na chakula cha msaada kutoka chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha elimu. Wakazi hao walisema hiyo ni zawadi yao ya sikukuu ya Krismasi.
And this is, we are going to roll it out to other branches and also to the Turkana County government. We are going to be, maybe we want to make it to be an annual event. In any case, there is a drought situation in the county, we respond by also giving back to the community. And we identify together with the county government, disaster management, that is the director in charge of the disaster management. We identified this community as one of the most hit in terms of drought.
Na mwisho, katika kaunti ya Kericho, gavana wa kaunti hiyo Eric Mutai ametoa wito kwa wizara ya ardhi ifutilie mbali mara moja hati ya kumiliki ardhi iliyotolewa kinyume cha sheria na aliyekuwa waziri Farida Karoney. Gavana Mutai alisema shamba la ekari 1200 lililo Sabreti ambalo ni mali ya serikali ya kaunti hiyo liligawiwa watu fulani wenye ushawishi mkubwa kinyume cha sheria.
We want those title deeds to be cancelled immediately and the land be referred back to the county government of Kericho. Every boundary dispute, we are going to settle it in a very amicable way, even as we ask our people to continue being patient and peaceful as we work on the process.
Familia moja katika mtaa wa Umoja One inatafuta usaidizi kutoka kwa wahisani ili kuisaidia kulipa gharama ya hospitali ya mama yao anayeugua na anahitaji usaidizi wa mara kwa mara wa kimatibabu. Pamela Nyangasi Ahore alipooza upande wa kushoto wa mwili wake na kulazwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa wiki 3. Hata hivyo, baada ya kuruhusiwa kuondoka hospitalini, aliacha bili kubwa ambayo bado hajailipa kwa sababu ya ukosefu wa pesa.
Kutana na Pamela Ahoro ambao madaktari wanasema amepooza upande wa kushoto wa mwili wake ingawa anaendelea kupata nafuu.
Ndio nikuja kukuwa mgonjwa, ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 2 hivi. Nilisikia kama nikitembea nikaanza kusikia kama kizunguzungu. Nikasikia mwili miguu imekuwa mzito, nikashindwa nini inaendelea.
Sasa nikiwa hosi tu hapo, mimi niko tu mgonjwa, nimelala tu, hata siwezi kuenda choo, siwezi kufanya nini. Nilikuwa na niko tu mimi niko tu sijielewi. Hata nilala kama siku 3 kama sijaamuka.
Kulingana na mumewe Laban Maina, waliacha bili kubwa ya matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa sababu ya ukosefu wa pesa.
Actually nilikuja nikana manage nikapata kwa hii koti ya Nyagus walituchangia ngiri 8 through the WhatsApp. Hiyo ngiri 8 nikaongezea ongezea ikafika ngiri 15, ngiri 15,200 ambayo tulilipa kwa Kenyatta National Hospital.
Mbali na bili hiyo, familia hiyo pia imekosa pesa za kushughulikia mahitaji ya kibinafsi.
Ile kitu ningeomba Kenya waweze kumsaidia na Mungu awaguze roho ni kuwa hata pesa ya dawa kupatikana ni ngumu, juu ni pesa mingi sana kwa hii dawa. Kama angeweza kunisaidia, Mungu awabariki waweze kunichangia.
Ningeomba nikipata hiyo usaidizi naweza nini, wanaweza nisaidia nikahamia kama ni kwangu pahali niko naye space huko Gatia. Hata kama nitajengewa kanyumba ya mabati niondokee hii mambo ya rent.
Wahisani wanaweza kutoa michango yao kupitia M-Pesa Paybill nambari 626068, akaunti Pamela Nyangasi Ahore, au kupitia benki ya Equity, jina la akaunti Laban Maina, akaunti nambari 0950193416882.
Tumai kwamba familia ya Pamela Nyangasi itapata usaidizi wanaohitaji ili waweze kulipa bili hiyo ya matibabu. Tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi tunarudi na taarifa za spoti.
With Glovo, you have anything you want from your city in your hands. Kama unatamani ugali beef ama fried chicken, order Glovo ujaribu restaurant mpya. Tamu. Kama game inawaka na unataka drinks zaidi, order Glovo ushangilie timu yako. Na kama your little one amemess na diaper zimeisha, order Glovo and save the day. With Glovo unaweza track order yako na kuongea na customer support, which is always available. Download the app and order anything you want from your city. We'll deliver.
Feel the excitement. Relish every moment. Get 1.5 GB at 50 bob. Valid for 3 hours. Furahia futa. Dial star 544 hash. Make Chaguo smarter na Airtel, the most affordable network.
Make transactions anywhere in the world with the NCBA Visa card and stand a chance to win big. Join the FIFA World Cup 2022 when you win an all expenses paid trip for you and your plus one to watch two games. Or win exciting weekly prizes that will make your FIFA viewing experience super duper. All it takes is a swipe or a tap to pay 2,000 Kenya shillings or more with your NCBA Visa debit or credit card. The more you swipe or tap to pay, the higher your chances of winning with 1 point for every 2,000 Kenya shillings spent. Don't miss out. NCBA. Go for it.
Tena michezoni, Mkenya Kelvin Kiptum aliwapiku wanariadha wengi mahiri na kushinda mbio za marathoni za Valencia Marathon huku akiandikisha muda wa pili bora duniani. Kiptum aliandikisha muda wa saa 2 dakika 01 na sekunde 53 huku akikosa kuivunja rekodi ya dunia ya Eliud Kipchoge kwa sekunde 44. Muethiopia Shankule Beriso alishinda mbio za wanawake baada ya kuandikisha muda wa saa 2 dakika 14 na sekunde 58.
Kiptum alitoka nyuma na kuungana na kundi la kwanza katika kilomita 30. Kiptum aliye na muda bora wa dakika 58 na sekunde 42 katika mbio za nusu marathoni alitimka baada ya kilomita 35 huku akivunja rekodi ya mbio hizo iliyowekwa na mwenzake Evans Chebet ya saa 2 na dakika 3 baada ya kufika utepeni kwa muda wa saa 2 dakika 01 na sekunde 53. Muda huo ni wa pili bora duniani mwaka huu baada ya Eliud Kipchoge kuvunja rekodi ya dunia kwa kuandikisha muda wa saa 2 dakika 01 na sekunde 29 katika mbio za marathoni za Berlin. Mtanzania Gabriel Geay na Mkenya Alexander Mutiso walimaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
I really want to congratulate Kelvin Kiptum, who at the age of 23, very young age of 23, and at his first attempt, because this is his first major marathon, he becomes the third fastest marathoner in history. Amazing feat, really, something to be celebrated. And guess what? He did this running clean.
Mwethiopia Shankule Beriso alishinda mbio za wanawake kwa kuandikisha muda wa saa 2 dakika 14 na sekunde 58. Letesenbet Gidey alikuwa wa pili huku Mkenya Sheila Chepkirui akiridhika na nafasi ya tatu.
Waziri wa michezo Ababu Namwamba amewatakia mabingwa wa bara Afrika Teranga Lions ya Senegali ushindi watakapochuana na Three Lions ya Uingereza katika awamu ya 16 ya kipute cha kombe la dunia leo usiku uwanjani Al Bayt nchini Qatar. Mchuano huo utapeperushwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1 na utatangazwa na redio zote za KBC kuanzia saa 4 leo usiku.
England is quite strong. Some amazing young talents there, great players, Phil Foden, Bukayo Saka, Mason Mount. I'm a big fan of both those young players. But the Lions of Teranga are flying the African flag. So without a shade of doubt, I'm going to be cheering Senegal all the way. It would be amazing. You remember in the South Africa 2010, Senegal came this close to become the first country to qualify for the semi-finals from Africa. And it would be amazing to see Senegal get to the quarterfinals. So come on, Senegal, come on, the Lion of Teranga. The whole of Africa is cheering you today. Kenyans, I've told you before, the World Cup is on KBC. And you want to enjoy the World Cup live, watch KBC. And KBC is our national broadcaster. And this afternoon, watch the Lion of Teranga, Senegal, go head-to-head with the Three Lions of England and cheer Senegal on. And I'll be doing the same. I'll be watching KBC and cheering the Lions of Teranga to become the first African qualifier for the quarterfinal. Tukutane KBC.
Kwingineko, mkuu wa kitengo cha FIFA cha ukuzaji kandanda ulimwenguni Arsene Wenger amesema kuwa kuna uwezekano mkubwa timu itakayotoa kombe la dunia mwaka huu ikazingatia umahiri wa mawinga wao. Wenger aliyasema hayo alipohutubia wanahabari leo jijini Doha, Qatar. Mwanahabari wetu Daniel Wahome ametuandalia taarifa hiyo kutoka Qatar.
Baada ya awamu ya makundi katika dimba la kombe la dunia kukamilika, jopo kazi linalotathmini takwimu za michezo limechapisha ripoti ya mechi zilizochezwa. Kulingana na takwimu zilizopo, tulishuhudia mabao 2.54 kwa kila mechi na Ujerumani walikuwa na majaribio ya kufunga 67 licha ya kubanduliwa. Kulingana na mkuu wa kitengo cha FIFA cha ukuzaji kandanda ulimwenguni Arsene Wenger, fursa nyingi za kufunga mabao zilitokana na ubunifu wa mawinga.
We spoke about before that teams block the center, basically, and the entrance is basically through the sides. Left channel, right channel is quite balanced on these, and The entrance in the final third comes a lot through the flanks. That's a characteristic of this competition.
Wenger anayefahamika kwa mafanikio yake na kilabu cha Arsenal alikiri kuwa walinda lango wameongeza idadi ya pasi.
We inside the game considered always that the goalkeeper is a union apart, Jürgen, and the rest of the players were apart as well. Now they are part of a team. That's a modern evolution of a game.
Aliyekuwa kocha wa Ujerumani Jurgen Klinsmann alisema kuwa taifa lake lilibanduliwa kwa kukosa mshambulizi halisi.
Because when we play with the false number nines, they always have the excuse they are not real number nines, so they're not expected always to score their goals. And I think that shows you a little bit that we struggle right now in Germany to have a number nine that we had before. The last one is obviously Miroslav Klose.
Jopo kazi la kiufundi limekimu takwimu za mechi za awamu ya makundi katika kombe la dunia hapa Qatar. Jurgen Klinsmann ndiye nahodha wa kikosi hicho. Amesema pengine hawana nambari 9 kwenye kikosi chake cha Ujerumani, lakini swali ni kuna timu ambayo itakosa mchezaji wa nambari 9 yule halisi ambayo itatwaa kombe la dunia. Kumbuka sasa ni awamu ya 16 bora, tunaelekea robo fainali, semifinali na kisha fainali. Tutaona kama kuna mtu yeyote ambaye atakaidi hizi takwimu tulizo nazo za awamu ya makundi. World Cup iko KBC na KBC iko Qatar. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Daniel Wahome.
Na ili kufahamu nani atakayeshinda, itazidi kutazama KBC Channel 1, manake World Cup iko KBC na kama alivyosema Daniel Wahome, KBC iko Qatar. Na mwelekezi wangu ananiambia si mawinga wao, ni mawinga wao. Tukiondoka Qatar turudi hapa nchini moja moja katika kaunti ya Mombasa ambapo Kenya kwa mara ya kwanza barani Afrika itaandaa mashindano ya soka ya freestyle mwezi Novemba mwaka 2023. Wakizungumza mjini Mombasa baada ya kukagua uwanja utakaoandaa mashindano hayo wa Mama Ngina Waterfront, ujumbe wa shirikisho la dunia la mchezo wa soka ya freestyle ulisema umeridhishwa na jinsi mchezo huo ulivyotamba barani Afrika. Mkurugenzi wa mashindano hayo Lukaso Skoda alisema bara Afrika lina uwezo wa kufanya vyema katika mchezo huo. Aidha, ujumbe huo ulijumuisha maafisa wa shirikisho la dunia la mchezo wa soka ya freestyle na afisa mkuu wa Homeboyz Mike Rabar.
So first of all, to what to expect, you're going to see the first and foremost the world's greatest tricksters, some of the best skills that you never thought was even possible. Think about the great footballers that we all think of when we think about skills, such as Ronaldinho or Ronaldo or Messi, and multiply that by 50, and you're on a level towards seeing what these boys and girls can do.
As a freestyler, you can't imagine the ball actually touching the ground, so you don't like it, so you want to keep it for yourself, you want to juggle, you want to go around, and there are no restrictions, men, women, anything. We have a great 7-year-old guy in Asia who is already a freestyler and who is competing in competitions, in the main competitions.
Mabingwa watetezi wa soka bara Afrika Senegali wanatumai kuandikisha ushindi dhidi ya Three Lions ya Uingereza ili kuweka matumaini ya kushiriki kwenye robo fainali za kombe la dunia mwaka huu. Kwingineko, mshambulizi Lionel Messi alionyesha umahiri mkubwa huku mabingwa mara mbili Argentina wakilemewa Australia na kufuzu kwa robo fainali ya kipute cha kombe la dunia.
Messi, McAllister, Messi! He's only gone and done it again. 1,000 games and still he excels. O'Reilly's got into trouble and it's cost him. Julian Alvarez. Behich. And good red deflection goal. Now then. Now then. Martinez with him. Messi may keep wriggling himself. He plays it for Martinez.
Now Dumfries.
Klaassen bursting in there, but a chance which is beautifully taken. Klaassen finds Dumfries. Managed to stay onside. Oh! Well, it's wing back to wing back. Daley Blind sweeps it home. And the Dutch inside to the quarterfinals, and he might. Pulisic, this is promising. And the ball is dangerous and in. Well, Haji Wright was in there on the near post, and it's game on. The United States live again. De Jong now to Blind. Four in the area for the Dutch. Oh, and in! And Dumfries has done it!
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, niruhusu nikamilishe Darubini Wikendi hii leo. Niseme shukran sana kwa muda wako, lakini kabla ya kuondoka studio, niruhusu nisome baadhi ya jumbe. Tulikuwa tumeuliza mwendo wa saa 4 hapo hivyo kutakuwa na mechi kali kati ya Senegal na Uingereza. Je, unadhani ni nani atakuwa anashinda? Timothy Odinyo anasema Senegal. Na Kipyegon Tumain anasema tuko pamoja, na pia yeye anasema ni Senegal. Amina Ali anasema anatizama kutoka Ukunda, na Rogers Simio anasema England watakuwa wanachukua ushindi katika mechi hiyo ambayo itakuwa inaonyeshwa moja kwa moja kutoka runinga ya kitaifa ya KBC mwendo wa saa 4 hii leo usiku. Ni nani atakayeshinda? Itakubidi upige kambi hapa hapa ndani ya KBC Channel 1 ili uweze kufahamu nani atakuwa mshindi katika mechi hiyo, manake tunasema WorldCupIko KBC na KBC iko Qatar kama anavyosema Daniel Wahome. Nikiondoka mimi studio mtazamaji, na kuacha na Dundadunda viwanjani ambaye mwenzangu Isaac Lemoka na wachanganuzi wengine watakuwa hapa tu kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na kandanda ama kombe hilo la dunia ambalo linafanyika nchini Qatar. Hatakuwa peke yake, atakuwa na wachanganuzi. Nimekuwa wako Zainab Said, katika lugha ya ishara amekuwa ni Byron Abuli. Mwenyezi Mungu akiridhia, tunakutana tena siku nyingine hewani. Hadi wakati huo, lala unono.